Kuwa jitihada za serikali pekee haziwezi kumaliza matatizo ya vijana. Ni lazima nyinyi vijana wenyewe muwe mstari wa mbele. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa vijana kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, vijana hamna budi kutumia fursa zilizopo. Nchi yetu inazo fursa nyingi, na moja fursa kubwa tulionayo ni kwenye kilimo. Nchi yetu ina takriban hekta milioni 29 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Hii ni fursa kubwa kwa vijana. Na hapa simaanishi kwamba lazima muende mkalime, lakini kama mnavyofahamu, kilimo kina mnyororo mrefu ili kiweze kutimia. Kuna usambazaji wa pembejeo na zana za kilimo, huduma za ugani, uhifadhi na biashara na masoko, usafirishaji, usindikaji wa mazao na fursa nyingi nyingine. Sasa katika fursa zote hizo, vijana, zipi ambazo mnazitumia? Fursa nyingine ni kwenye mifugo, ambapo tunashika nafasi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo ndani ya nchi yetu. Aidha, Tanzania ina eneo la maji lenye ukubwa wa kilomita za mraba 397,937 ambayo ni sawa na asilimia 41.1 ya eneo lote la Tanzania ambalo linafaa kwa shughuli za uvuvi. Vijana, mnajipangaje kwenye eneo hilo? Hizi zote ni fursa, na kama ilivyo kwenye kilimo, mnyororo wake kwenye uvuvi pia ni mrefu. Na kama nilivyosema awali, fursa nyingine ipo kwenye uchumi wa mtandao, ambapo serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mkongo wa taifa na kituo cha kanzidata. Hivyo kinachohitajika kwa vijana ni kujiamini na kutumia fursa hizo. Ndugu zangu, kwenye mtandao kuna fursa pana za vijana kujiajiri, na wengi wenu nashukuru mna vijitivi vyenu huko vya mtandao, mna vimambo mambo mengi ambavyo mnaviendesha kwenye mtandao. Lakini vijana, mitandao hiyo hiyo mnaitumia kwa njia isiyo. Vijana baada ya kujipanga mkatumia fursa zilizopo, mnatumia muda mwingi kulaumu na kushutumu kuliko kujipanga na kutumia fursa zilizopo kimaendeleo. Naomba sana, kama una jambo la kulaumu, laumu alafu toa pendekezo tufanye vipi. Kama unashutumu, shutumu kuwa na ushahidi, unashutumu nini? Na utoe ushahidi ili tulichukulie hatua. Lakini mkiishia tu kuingia mitandao, mnajibishana, kulaumu, kushutumu, sijui kusemana na kusemana, hiyo haitawasaidia. Tumieni mitandao kwa maendeleo, mjenge chumi zenu kwa ustawi wa familia zenu. Pamoja na hilo, nawasihi sana vijana wangu, mshirikiane. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wakati mwingine vijana mnashindwa kufikia malengo yenu kwa vile kila mmoja anafanya peke yake. Mkishirikiana itakuwa rahisi kwa serikali pia kuwasaidia. Na katika hilo natambua kwa kuna vijana wajasiriamali na wabunifu ambao wameanzisha biashara. Nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwapa ushirikiano kupitia umoja wenu wa Tanzania Startup Association au TSA. Aidha, nirudie tena kuwahamasisha vijana wengine nao kuungana ili iwe rahisi kwa serikali kuwawezesha. Kumbukeni ule usemi, ukitaka kwenda haraka basi nenda peke yako ingawa huna uhakika wa kufika. Lakini ukitaka kwenda mbali na kwa uhakika, fatana na wenzio. Kwa vijana, jiungeni kwenye makundi yenu ili mtupe urahisi wa kuwasaidia. Ndugu zangu vijana, mabibi na mabwana, nimeeleza mengi, na kabla sijahitimisha hotuba yangu, kama mnavyojua leo namaliza ziara yangu hapa mkoa wa Mwanza. Nimekuwepo hapa kwa takriban siku 3. Nimepata fursa ya kukagua miradi ya maendeleo. Nawahimiza pia vijana wa Mwanza kwa mara nyingine kutumia fursa mbalimbali zinazoletwa na serikali kwenye mikoa yenu au vijana wote wa kanda ya Ziwa.
kutumia fursa hizo kwenye mikoa yenu. Ndugu zangu, wakati wa ziara hii nimepokea pia kero mbalimbali za wananchi, ambapo kubwa ni masuala ya maji, umeme, vituo vya afya, ubovu wa barabara hasa za vijijini, lakini na upungufu wa watumishi kwenye sekta za elimu na sekta za afya. Mawaziri wangu wote nilikuwa nao kwenye ziara wamesikia changamoto zilizopo. Mengi kama ushuhuda uliotolewa na wabunge yameanza kufanyiwa kazi, na niwaahidi kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kwenye maji kuna jambo nililisema jana Misungwi na leo nataka nilirudie hapa kwenye umma wa vijana hawa, kwamba tumekuwa tukiharibu mazingira yetu kwa muda mrefu, na uharibifu wa mazingira umeathiri vyanzo vyetu vya maji. Maeneo mengi ambayo yalikuwa na vyanzo vizuri vya maji, vyanzo vile vimekauka. Tumekata miti, tumechoma misitu, vyanzo vimekauka. Sasa hivi kila tunapotaka kupeleka maji kwa wananchi, chanzo ni maziwa. Kule upande wa Tanganyika chanzo kikubwa ni ziwa Tanganyika. Huku ukanda wa Victoria chanzo kikubwa ni ziwa Victoria, na maeneo mengine vyanzo ni maziwa. Sasa ndugu zangu, hutakuwa unafaidika au niseme, nitumie usemi ambao ni maarufu duniani kwamba unapoyaudhi mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki yake. Tumeyaudhi mazingira kwa kuchoma misitu, kukata miti, kupeleka mifugo kwenye vyanzo vya maji, kunywesha huko. Mazingira yamekasirika, vyanzo vimekasirika na vimekasirika mpaka leo. Kwa hiyo mpaka tutakaporudi tuwe marafiki tena wa mazingira, mazingira yale kidogo kidogo yanaweza yakajirudisha. Niwaombe sana viongozi wa mkoa pamoja na ndugu vijana kwenda kutunza mazingira yetu. Tukatunze mazingira ili turudishe hali ya mazingira ilivyokuwa kabla na tupunguze kukauka kwa vyanzo vya mazingira. Jana Misungwi nilisema tulipopata uhuru, wakati ule tulikuwa watu milioni 10. Kila mtu alikuwa na uwezo au share yake ya maji ilikuwa ni lita au lita za ujazo 12,600. Lakini leo tuko Watanzania karibu milioni 60. Lita zetu za ujazo kwa kila mtu ni 2,250. Na jinsi tunavyokwenda tukienda na hali tulionayo, lita hizi zinazidi kupungua kwa mtu. Mwisho tutakuwa hatuna maji. Kwa niwaombe sana, takwimu hizi hazitoi sura nzuri. Twendeni tukarekebishe mazingira ili takwimu zetu zijibadilishe, tuongeze kiwango cha upatikanaji wa maji kwa kila binadamu anayezaliwa Tanzania.